Milioni 1.4, gavana milioni 1.11, mbunge takriban shilingi 740,927 na seneta napata malipo ambayo ni sawa na yale ya mbunge wa bunge la taifa, na MCA wanalipa takriban shilingi 157,574. Unaona, MCA anaambiwa kwamba anaweza kutumia takriban shilingi milioni 10 katika uchaguzi.
Milioni 10.
Utatoa.
Na ndiposa mtazamaji, tunauliza leo, je, siasa za Kenya ni za walio na pesa? Unadhani iwapo hauna pesa una nafasi katika uchaguzi au siasa za humo nchini? Endelea kututumia maoni yako, kwani sasa tunaingia katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Karibu mtazamaji katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Leo tuko naye Daktari Solomon Njenga ambaye ni mjuzi wa siasa na masuala ya uongozi. Karibu tena. Tuko naye Judith Pareno ambaye ni mwenyekiti ya bodi ya uchaguzi ya ODM. Karibu pia.
Asante.
Na pia tuko naye Gideon Thuranira ambaye ni mgombea huru anayewania kiti cha useneta katika kaunti ya Meru. Karibu sana.
Asante, asante.
Tuanze nawe Judith Pareno, kwa sababu tayari chama cha ODM kimetoa yale makadirio. Pesa hizi huwa ni za nini? Mbona nilipe shilingi milioni 1?
Nataka kusema kwamba chama ni chama, iko na wanachama na kuna sheria ambaye inaleta wanachama pamoja. Tuko na katiba. Katiba hiyo inasema kwamba mkiwa wanachama, ili chama inyooke vizuri, endelee vizuri. Kama chama cha ODM, unajua sisi mwaka nenda miaka rudi, tangu chama cha ODM kiwepo, tuko na ofisi, iko na wafanyikazi, iko na mikakati wakati zote, iko na watu ambaye kwa kila siku wanatarajiwa kuwa hapo kufanya kazi. Ili tuweze kujimudu kama chama, ilibidi tunakuja pamoja kama wanachama kama vile chama kingine kutoa hela ili tuweze kuendesha chama chetu. Kwa hivyo
Kwa hivyo kwa wale ambao wote wanawania kiti cha urais katika chama cha ODM watatakiwa kulipa shilingi milioni 1, na hizo pesa zinalipwa wakati gani? Wakati wa shughuli ya mchujo ama tayari washalipa?
kuna hela tofauti. Wakati hatuna uchaguzi bado tuna hela tunachangia kama wanachama ili tuweze kujimudu kama chama, ili tulipe ofisi, ili tulipe maji, tulipe stima, tulipe wafanyikazi. Hiyo ni kama 5,000 ama life membership zinatumika. Alafu wakati wa uchaguzi pia katika sheria zetu tunasema kwamba ukiwa unakuja kuwania kiti, hicho kiti utawania kwa kulipa hela fulani, kwa sababu hiyo hela ndio tunatumia kwa maandalizi. Kwa hivyo sasa tuna milioni 1 kwa rais, tuna 500,000 kwa gavana wetu, tuna 250,000 kwa wabunge na tuna 25,000 kwa MCA.
Na wakilipa na wakose kupewa hiyo nafasi inakuwaje? Ama wanakuwa wanajua kwamba ni bahati nasibu, unaweza kupata ukose.
Hakuna bahati nasibu. Wanalipa ili waweze kushindana na wengine na tutawapa nafasi ya kushindana. Hamna wakati ambapo mtu atalipa awe hajapata nafasi yake ya kushindana. Na ni kama kesi kotini. Ukishalipia kesi kotini uende ushindwe, utasema nirudishie kwa sababu nimeshindwa? Huwezi kusema hivyo. Ni vile sheria ziko na tunaenda kulingana na sheria.
Na kwa kuambatana na lile ambalo tunalijadili leo, unaposema iwapo unawataka kuwania kiti cha urais ulipe milioni 1, iwapo mimi sina na nataka kuwania hicho kiti, mnataka kuonyesha kwamba kinyang'anyiro hiki ni cha wenye pesa?
Sio hasa cha wenye pesa, lakini lazima tuwe na viwango. Kweli kama wewe ni mtu mwenye chama, kuna wakati hata tumefanya waiver, kwa Kiingereza tunaita waiver. Mara mingi sisi kama board tumefanya waiver. Mtu anakuja anasema mimi nataka kuwania kiti hiki lakini sina pesa, mnaomba waiver na tunamuondolea hayo pesa. Kwa hivyo kama hutaweza, tutaweza kukupatia, tutaweza kukusamehe na utaendelea kama mwenye chama.
Gideon, Gideon, unanuia kukalia kiti hiki na vile ambavyo inaonekana ushindani uliopo sasa unaonekana ni kama kwa wenye pesa. Wewe unazo pesa?
Pesa ninazo, lakini pia niseme ya kwamba Wakenya wameelevuka kiasi. Hatupo mahali tulipokuwa miaka iliyopita, na vile hata Wameru kule nimetoka na kule nataka kuingia useneta, Wameru wanasema sio pesa zile watu wametumia zitahesabiwa, Ni kura ambazo wananchi wamepiga ndizo zitahesabiwa. Kwa hivyo pesa ninazo, lakini sio zile ambazo zimewekwa na Elections Act, maana kulingana na mimi Wakenya tunahitaji kubadilisha mambo mengi sana. Kama ukiona viwango vilivyowekwa ni kama sisi ni watu ambao tumeharibika vichwa, maana zile pesa tunasema watu wameruhusiwa kutumia na pia tunataka kupigana na ufisadi. Hayo ni mambo ambayo hayaendeshani. Hauwezi kusema kwa mfano bunge atumie 400,000 ndio apate kiti cha useneta ama ubunge. Hilo ni jambo ambalo si jambo sawa, maana hata mshahara wake haufiki karibu na hizo pesa.
Lakini wewe ulipojitosa katika kinyang'anyiro hiki, unajua mara nyingi pesa hutumika. Pesa zitatumika kwenye kampeni, kuna wale wanataka kuonyesha ubabe wa kisiasa, unataka kutumia magari makubwa makubwa.
Yes, ndio.
Kuna siku ambayo ilifika ukaona kwamba kwa sababu kinyang'anyiro hiki hauko peke yako, unataka hata wewe ujipate umejiweka katika ile nafasi ya yule mshindani wako. Kuna wakati ambapo wazo kama hilo limewahi kukuingia?
Mawazo kama hayo huwa yako, lakini pia lazima tulete mafikra yaliyo mema na mikakati iliyo mema, na tufundishe watu na hata vizazi vijavyo ya kwamba siasa sio pesa, siasa ni uongozi, na tufundishe watu na tusiwe watu wa kufa moyo, tukae kwa yale mambo ambayo yamefanywa tangu tupate uhuru mpaka mahali tulipo kwa sasa hivi. Lazima kuwe na kizazi ambacho kinaelevusha watu na kinawafundisha ya kwamba sio pesa, sio mbwembwe, lakini ni mikakati na sera zile mtu ambazo ako nazo. Nafikiri zile pesa zinahitajika kwa uchaguzi ni pesa za kukutoa one point to, pahali pamoja kukufikisha kwa watu na kufikisha ujumbe wako, kama ni kwa advertisement, kama ni kwa kuongea na watu, kama ni kwa kufanya mikutano, na tufundishe wananchi ya kwamba mtu aje kwa ndege ama aje kwa magari ama aje kwa mguu, kitu cha kwanza kutazama ni sera alizo nazo, na kwanza tujue yeye ni nani ambaye anawania hicho kiti.
Na daktari, unaona ni hilo huenda likawa ni hiyo ikawa ni ndoto ya kusadikika, kitu ambacho hakiwezi kufanyika, kwa sababu ninapoangalia nyuma kidogo, wakati kulikuwa na ule uzinduzi wa chama cha Jubilee, ulikuwa ODM ilikuwa ikiadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa, uliona kuna mbwembwe nyingi, pesa zilikuwa zimemwagwa. Je, anaposema kwamba tutoke katika yale mawazo ya kwa lazima uwe na pesa uwe hata ukienda kwa mguu huo unaweza kuchaguliwa. Unaona siasa za Kenya ni za wanyonge, watu walio na pesa zinaweza kuruhusu.
Asante, nashukuru. Wacha niseme ya kwamba katika historia siasa haijawahi tenganishwa na hela, na kwa sababu ya hayo ukiangalia kama siasa za Amerika pesa ziko, na pia siasa hauwezi tenganisha na siasa ama na pesa. Tukikuja Kenya ama Afrika utaona ya kwamba uongozi ama siasa zimeachiwa wale ambao sana sana ambao wana pesa. Institutions ama watu wale ambao wamepewa mamlaka ya kuweza kuongoza kama elections hivi, wanasema ya kwamba ni lazima uwe na hii pesa ili uweze kuchaguliwa. Na niseme ya kwamba this is a cash cow. Tumeona ya kwamba hawa wanasiasa pia hawatuambii ukweli. Hawa wanasiasa wanasema ya kwamba pesa ni ya muhimu, lakini hawataji ya kwamba pia wale ambao wanataka wawapigie kula huwa wanawapea pesa. Hawatuambii vile.
Ni kweli mnapeana pesa hata kwa ndio
Wanapeana pesa.
Ukweli ni kwamba
kushawishi, unataka kuvutia mtu akupigie kura, lazima unamrushia masenti kidogo.
mimi nasema ya kuwa kuna mitindo ambayo imekuwa ya kupatia watu pesa ndio wapige kura. Na umeongea vizuri ukasema pesa zinatumika mpaka Marekani na Ulaya. Lakini swali ni kwamba zile pesa ambazo zinatumika Marekani huwa zimetoka wapi? Wananchi wenyewe ndio huwa wanachanga kwanza, wakiwa wamemchagua mtu ambaye wanataka kumpigia kura, wanasema huyu ni mtu mzuri, anahitimu, sio mtu mfisadi, sio mkora, sio mwizi. Kutoka hapo wanampatia pesa. Hapa Kenya ni tofauti. Mkora ama mwizi ama mlagai ama mtu yeyote anaja na pesa, anaanza kupatia watu pesa.
Kwa sababu kuna wengine pia inaonekana ni kana kwamba wanajisukuma kutaka kuingia kwa siasa kwa sababu wanataka kutengeneza pesa, si sana kuongoza, bali ni kutengeneza pesa.
Ukweli kabisa.
Ni kweli,
Ukweli kabisa.
Siasa imekuwa biashara.
mheshimiwa.
Ukweli kabisa.
Nataka kusema
Hata katika chama chako kuna wale wanajisukuma, wanataka kwa sababu wanajua siasani ndio pesa ziko, na ndio labda tunashuhudia ule ufisadi tunaoshuhudia sasa.
Kweli.
Nafikiri ni sisi wa Kenya tumeharibu kiwango, I mean, siasa kwa pande zingine. Kwa sababu sasa ukiona kama ufisadi ambayo huko Kenya sasa hivi ni kama sasa bila ufisadi hutakuwa mtu, bila ufisadi hautatajirika, bila ufisadi hautaendelea. Alafu tumeonyesha ni kwamba tunatumia pesa, ndio tunatumia ili tupate uongozi, ili tuende tuibe zaidi. Unaona? Sasa hiyo ndio ubaya kwa vile
Unatumia masenti yako unataka kuyarudisha baada ya kuingia kitini.
Maoni yangu ni kwamba Zubeida, kuna mambo mawili tunahitaji kubadilisha Kenya kama viongozi ama mtu yote ambaye ana jukumu kwake ya kuwa kiongozi.